Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test.
World, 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 world. This is Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out.
They call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen Number 1.
Mseto.
Right, katika mpango wa Mambo Mseto hii hapa ikiwa ni raundi ya pili, najua kwamba umeseto kuweza kupata hizi vitu moto ambavyo tunakupatia kama kawaida kila siku za wiki, Jumatatu mpaka Ijumaa. Na leo hapa ni siku special sana kwa sababu tuko na msanii mmoja special sana, yani kila unaposema kwamba uko naye basi inakuwa ni vurugu mechi makeke, yani kila sehemu unapita, yani jamaa leo Octo yuko sehemu fulani, yupo kwenye Mambo Mseto OCTOPIZZO Live. Inakuwaje brother?
A-Town PRZZO. King, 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 King.
Mtu wangu. Kwanza umenishtua na video. Wacha tuanzie hapo. Hiyo video ambayo umefanya na binti Cece Sagini, yani ni bonge moja la kazi yani.
Yeah. So, tunashukuru.
Yani tutaanzia tu hapo yani.
Yeah.
That is a big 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 tune kiukweli.
Wazi jo.
Alright. Alafu kawaida vizuri mtu kuweza kuwasalimia mashabiki wako na uambie kwanza pilika zilikuwa zimekuhangaisha wapi na vitu kama gani umekuwa ukifanya kabla hajaanza mahojiano yetu rasmi na kuweza kusikia kile ambacho mwaletea.
Jo. Jo, mimi nimekuwa everywhere. Tumekuwa tukitembea tembea, tunaona dunia. Tunatafuta maganji jo, watoto wa kule nini. But sasa tuko inadi. Tunataka kuanza sasa tour ya mtaa, tour ya Nairobi, Rwanda, wapi. Pia sisi tunataka tuanze kuharibu jo, lakini watu wangu wanajua jo, nimekuwa nikiwa updated hapo hivyo Instagram nini Facebook. But sasa tuko around. Nimekuja hapa hivi jo kutengeneza maganji, Christmas ndio hii. Bado tuna watu wangu wenye wako Kakuma na Dadaab sasa najua wanasikia jo, pia nyinyi hatujasahau. Bado tuko na nyinyi. Jo.
Alright, ni vizuri kama tunaanza vile pia uweze kuambia mafans what to expect today. Kilichokuleta leo kwanza nini?
Leo Kenya imenileta hapa hivi ni kuintroduce hapa mrembo jo, juu unajua mi ni about new talent. Mi sifanyagi collab jo. Wase wangu wanajua, wase wote wamenicha collab, mi sifanyagi collab unless niko very impressed ama ni kitu ni empowering, ni project na ni mse new. Siendagi na hizi collab za hype. Hautaniona kwa hizi collab nyingi nyingi jo. Mi ni one man. So sasa nimekuja hapa hivi kuintroduce Kenya mimi na believe, yani Kenya nataka tuna watu wa kuimba jo. Hakuna hata sahi hata dem moja anaweza imba ka udem.
Kweli?
Na si chocha, kama unaweza imba piga simu uimbe tusikie. Kuna kama unaweza kuimba kuliko venye ameimba kwa hii ngoma, we tupigie simu uimbe.
Kama unaweza kuimba wewe ni binti. Challenge. Uimbe.
Otherwise
Wakipiga simu wakiimba tutafanyaje?
ice, buda nina studio ni nyingi.
Maana tutapata changamoto.
Nina studio mpaka kwa nyumba. Mi anakuja tu hapa tunamrecord pap.
That's OCTOPIZZO. Amekwambia ana studio paka kwenye nyumba. Yuko na studio nyingi. Anatembea sana angani kuliko ardhini kama anavyosema, yani anazunguka sana.
Mr International.
Mr International. Kuna wakati alipata pia nafasi ya kipekee. Huyu jamaa anamjua paka Obama. Tena wanajuana vizuri.
Mazezo, uni boy wangu jo. Boy wangu. Next year tena tunamuona jo.
Sio mchezo. Sio mchezo. Na amesema kwamba yeye ni one man, eh? Umesema kwamba yeye ni one man.
One man jo, one man.
Unajua kusema hilo swala unasema kwamba hautaki ushirikiano na wasanii wengine, kwa nini? Na
Zi, inamaanisha tu yani venye mi hufanya job yangu yani. Venye mi najiunderstand. Kuna unajua ukiwa brand utaipata Safaricom na Airtel zimesalimiana. Na si ati hawapendani, ni brand tu.
Aha. Ni kila mmoja yuko na.
Kila msee tu ako biashara yake.
Sasa hapo ndipo tulipozungumzia kitu ambacho nitaka kuja baadaye kuweza kutaka kujua kiundani, lakini usiondoke mtu wangu, ni Mambo Mseto raundi ya pili tunakamilisha, tunaingia kwenye raundi ya tatu ambayo itakuwa ni shida.
A-Town.
Right, raundi ya tatu Mambo Mseto kama kawaida, mzazi William Tuva pamoja na mshikaji wangu amazing anajulikana kama OCTOPIZZO, msanii ambaye ana uwezo mkubwa sana katika mistari, msanii ambaye kiukweli ametoka mbali, amefanya mengi sana na bado anazidi kusogea. Leo kilichomleta hapa ni kuweza kumtambulisha msanii ambaye mimi mwenyewe namkubali, msanii wa kike ambaye ni inspiration yani. Ukisikia wasanii ambao yani unahamasika tu kwa kumfuatilia, yani kusikiliza mziki wake, maisha yake na vitu ambavyo anafanya, ni inspiration. Ni mtoto wa kike ambaye nitakuja kumtambulisha muda sio mrefu, mie pamoja na OCTOPIZZO. But before tusogee mbele, ulikuwa umetoa challenge awali ukasema kwamba hakuna dem anaweza imba kama
Hakuna jo kama sisi.
hakuna mtu ambaye anaweza kuimba kama mimi na wewe, kama sisi wawili.
Hakuna. Kama anaitwa sisi.
Sorry. Kwa hiyo ambao hujaelewa, kama sisi hakuna mtu ambaye, hakuna dem ambaye anaweza kuimba kama sisi.
Kama sisi wawili. Yeah.
Unasikia? Hakuna dem ambaye anaweza kuimba kama sisi. Sio sisi wawili.
Yeah.
Anyway, challenge ambayo nilikuwa najaribu kutoa hapa ni kwamba Kama wewe ni dem unahisi kwamba unaweza ukaimba Octopizzo, wacha tuwasikie mademu at least wawili hivi. Sawa?
Kama unaweza imba ngoma yote hata kama ni ya mtu mwingine.
Wewe piga uimbe, lakini badala ya kuwapatia changamoto ya kupiga kwa sababu line watu watapiga karibu milioni, nafikiri watume SMS tutawapigia.
Piga uimbe.
Sawa sawa?
Watume jo, watume.
Kwa hivyo SMS line ambayo unaweza ukatumia ni 22106 22106. Tafadhali kama wewe ni binti, sisemi watoto kiume, tafadhali.
Binti jo.
Binti tuma SMS, sema tu mimi hapa naweza kuimba, ningependa mnipigie, nitakupatia nafasi. Octopizzo amesema kwamba anaweza kutaka kurekodi, ana studio mpaka nyumbani, lakini hataki kurekodi nyumbani.
Buda, studio. Tuko hadi na studio za gari tu natembea nazo, yani in case ukutane na msee mnoma jo kwa barabara unamrecord.
That's Octopizzo mazee. Alright, so Octopizzo tutakuwa tunaingia kwenye mitaa. Kuna nilimtuma D-Mic kwa ajili ya kuweza kwenda kubonga na mafans wako kwenye mitaa ambao wanakufuatilia na pia walikuwa na maswali ambao watakuwa nakuuliza.
Ah, nice. Yeah.
Mimi nitatanguliza swali la kwanza.
Yep.
Kwanza ni kuhusu familia yako.
Aha.
Mungu alikujalia mtoto hivi karibuni. Tupatie progress vipi, familia inaendeleaje, mtoto vipi?
Mtoto mgani? Mtoto wangu. Mtoto wangu alizaliwa 2014 jo. Ama kuna mwingine na mwenye sijui.
Bado siku zinaenda, mtoto bado ni mdogo.
Ako na huyo ni mzee.
Huyo ndio Mwenyezi Mungu amekujalia wa mwisho.
Huyo ni mzee jo.
Sio kitambo.
Ako na miaka 1 na 8 months jo.
Amesogea.
Huyo ni mzee.
Amesema mzee.
Sasa tuko labda tunatafuta watu namba 5 10 huko.
So familia inaendeleaje?
Familia iko fiti sana sana.
Aha.
Hao wanaendelea na hustle yao venye wamezoea chini ya maji. Mimi niko fiti. So siwezi complain jo. Siwezi complain. Familia wise tuko fiti sana sana.
Alright. Tuingie katika mitaa ambapo D-Mike aliweza kupatana na watu kadhaa ambao walikuwa na maswali kwako. Wacha tusikie huyu jamaa wa kwanza anauliza swali gani kwako.
Kabla tujafika mbali, bado tuko mitaani kwa ajili ya kufahamu kile ambacho kinaweza kuwa ni swali kutoka kwa mitaa mpaka kwa msanii Octopizzo ndani ya studio za Radio Citizen katika Mambo Mseto. Tuna swali kutoka kwa kijana yule yule ambaye alipenda kuuliza maswali zaidi ya moja, na pia hapa anauliza swali jingine.
Kama kawa bado ni MCG, shabiki wa Octopizzo. So hapa nyuma nyuma kuna picha ambazo tuliwahi kuziona zikivuja kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, ambao tuliona Octopizzo akiwa pamoja na Khaligraph Jones pamoja na Rabbit, na tunajua kabisa Khaligraph na Octopizzo ni chui na paka. Sasa tungependa kujua zaidi nini iko behind hiyo picture. Sasa tunataka kujua hiyo picha ilikujaje, au labda kuna kitu wanatupangia hivyo tu.
Okay. Bila shaka Octopizzo umepata kusikia swali kutoka mitaani. Sasa kazi ni kwako kuwapatia jawabu wale ambao wangependa kufahamu hilo.
Alafu kuna nyingine pia jana nikiongezea ambayo ilikuwa wewe, Kevo Kefos bado na Khaligraph.
Aha.
So jibu swali.
Ah, jo, manze, thanks jo kwa swali yako jo, lakini venye amesema sijui chui na paka, unajua angesema chui ni nani jo, paka ni nani jo. Lakini tulikutana juzi jo kwa album ya beshte yetu, anaitwa Smalls Lethal. Boy moja jo, tangu si tutoke hiyo ilikuwa ka foundation yetu ya wapi yani, ni boy moja ana push sana sana yani, so mina respect gi hustle jo. Mi hata niliambia Smalls labda mi si fan wake, lakini siwezi ignore hustle. Kama una hustle, hata kama unauza mahindi nitakuja hata bash yako. Bora. So tulikutana huko na Kali. Na unajua hizi vitu nyiona huku kwa inaitwa sijui mitandao za jamii jo, unajua sijui Kiswahili jo, ma Facebook nini, machocha mob za mablog jo.
Mitandao.
Si tuko kazi, yeye anadu vitu zake, mimi nadu vitu zangu. So tulikutana tukachapiana mob, unajua, na akiuliza juu ya kazi, unajua si jo ni kaa, si ni kaa kampuni.
Aha.
Yeah, na so kuna kitu Kali ako interested kwa kampuni yetu. Na hii hata si ati collabo na Octo, ni job ingine. Na sisi mtu yote analeta pesa manzee, hatuwezi kataa. So Kali inafaa lete hiyo do. So tumekuwa tukiongea biz, kuna vitu mbili tatu unafaa kudu na mtu wangu, right man wangu. So na tena tukatoka hapo tukakutana kwa na I Stand with Janet. So si unajua tuko kazi, mimi niliambia Kali as long as kitu inaleta do, mimi mazee si mind. Kama ileti pesa siko hapo. Hautaniona.
Una mind dola zaidi.
Hey, Buda.
Eh?
Hey, hey, hiyo.
Hela ndio kitu cha msingi. So hilo swali mimi nitairudia tena, lakini ningependa sasa hivi labda ulifafanue kiundani kidogo. Mlipopatana na Khaligraph na Kevo Kforce, eh? Umesema kwamba mnazungumza kuhusu project, lakini nafahamishwa kuna tetesi ya chini ya carpet kwamba huenda ikawa mnapanga nyie binafsi, wewe Kama Octopizzo, Kevo na Kali kuweza kuingia studio na kurekodi kitu cha pamoja?
Ai, zi, buda, mi vile nilikwambia mi ni one man. Mi nikipanga kitu ni kitu inaleta do.
Collabo si inaleta dola?
Unasikia? Collabo ni hype. Collabo ngapi jo umeona zikipigwa hapa zimeleta do ngapi? Mi maze mi nilienda mpaka, unajua niliacha shule 205, nirudi shule tu kusoma biashara for 3 months. So kuna venye mi naweza make do na hawa say, but hiyo lazima mi ndo ni package. So yeye ananiambia mazee, mi ndo nimeleta kwa meza. Pia mi namwambia ni aje, pia mi nimekam na hii kwa meza, so tufanyaje?
So what did you guys discuss?
To double up.
Kitu gani ambacho
Mi siku mse nilibonga nayo by then hapo hivyo ni Kali pekee.
Khaligraph?
Kevo si ubonga, si ugoteana ni aje, ni boy wa mtaa, si hatujai kuwa na issue. Niliona nani akimuuliza ka tuko na issue, fundi jo, fundi fanya research, Google.
Fundi Frank.
Jo, Google jo. Wate jo kuchocha sana. So fundi Google unishone nguo nini? Ukwe mpole.
Wewe kwa hivyo ukifafanua ni kwamba wewe na amna issue.
So Kevo.
Nasema Khaligraph mkazungumza nini?
Hatujai kuwa na issue. So tulibonga, unajua kuna vitu wamekuwa kiona. Yeye ni msame sharp. Unajua pia ananiambia jo, naona kuna vitu mbili tatu umekuwa ukidu jo, naweza kuwa interested nani ukuduia hizi vitu.
Gani?
Hatuwezi kuambia jo. Hii ni biashara yetu jo.
Aha.
Tukiwaambia sasa tutaharibu.
Okay.
Tunataka yani by the time kitu yote tunataka kuwakia una si ngoma hiyo naweza kuambia for free. Ikitokea ni kitu yani wasee wanakuwa thirsty, unakunywa unaitisha ingine.
Kwa hivyo amna nia ya kufanya, amna collab yoyote ambayo unafanya nyinyi watatu.
Mimi sifanyagi collabo na marapa, unajua hivyo.
Mbona unazungumza? Inamaanisha kwamba hautaki ushirikiano na wenzako ama ni kitu gani? Octopizzo sikuelewi.
Zi. Unaona, acha nikwambie hivi. Mi venye nilienda kufanya collabo tuseme na MI, inamaanisha yeye ana represent crowd fulani yenye mi sina na wanijui kabisa, na mi na represent crowd fulani yenye pia hawamjui, so ni win-win. Na hiyo ni ya Afrika. Nikifanya collab hapa hivi na rapa wa hapa hivi, Wakenya ni wale wale, mafans ni wale wale. Hakuna ati fans ananiambia buda, mimi nimekaa na mafan mita, wewe kuja na mafan zako mita.
Kuna kitu kinaitwa ladha tofauti na kuna kitu kinaitwa ashki na hamu ya watu kuweza kuwaona nyinyi wawili pamoja. Hata kama iwe ni hype, lakini ni kitu wewe una mafans ambao ni mafans wako na Khaligraph ana mafans ambao ni mafans wake, lakini pia hao hao mafans utakuta kwamba wanampenda Kali na wanampenda Octopizzo. Na watu ndio, lakini watu wanatamani kuwaona, hawa jamaa wetu tunawakubali, mbona wasikae pamoja kwenye kitu kimoja?
Wanunue ngoma zo.
Niambie wewe mwenyewe, nataka unijibu kwa usahihi. Kwa nini hauwezi kufanya collab na Khaligraph?
Si ati ni Khaligraph, unajua venye mnaichocha sana.
Sawa, tuanze na mzazi, ni mzazi.
Nini? Mtu yote mwenye ana rap. Mtu yote mwenye ana rap, mi mazee naweza kuuliza nini unaniletea kwa meza? Mi nini unaniletea kwa meza? Buda mi ni brand. Acha gani jo?
Khaligraph anakuletea ladha tofauti fulani. Hiyo yake. Na wewe unampatia pia ladha tofauti ambayo ni hiyo yako.
Unajua kitu watu wajui, sisi tumekuwa na Kali since sijui 2006.
Aha.
Tukirap pamoja tangu 2006. Sasa wanatujua tu saa hii, saa hii ndo wasee wanapiga perepere. Watu wajui, but kila msee ako na style yake. Ye kuna kitu ana represent. Mi kuna Kenya na represent. Unaona?
Why don't you unite?
So labda hizo ma representation zetu haziingiani bado jo.
Do.
Ama bado anamea. Naweza sema hivyo.
Unamaanisha kwamba is growing.
Hata hiyo siku kwa show nimwambia, Kali alisema, mazee mimi na represent his side, wewe una represent his side. So kuna level fulani na ngoja afike labda.
Kwa hivyo unaona hajafika kiwango chake.
Mazee bado. Akifika hiyo level job itakam, lakini mimi sitaki kufanya collab za hype. Kwa sababu amekuwa push hata, fanya collab na Rabbit, fanya collab sijui na nani.
Okay.
Yeah.
Khaligraph ni mshikaji sana kizaidi, ni mtu wa kawaida ama unaweza ukamdescribe vipi?
Wase unajua wase wakimuona kwa TV wanadhani ni mse mwingine anaogopesha sana. Ni boy tu wa mtaa, boy tu mazee pia yeye anataka akule hii dolari hapa hivi nje.
Wewe na yeye uhusiano wenu wa kishikaji ama ni wa kibizi ama ni wa kisanii?
Biz.
Hamna ushikaji.
Sisi mabeshte ati, buda ni aje unadu nini leo tukam to watch movie? Zizi. Si ni biashara na mimi mtu yote mwenye anadubia. Mimi na mabeshte wawili jo, sako yangu ni ndogo. Hii Kenya mzima na mabeshte wawili.
Ambao ni?
Manager wangu anaitwa Victor na best friend wangu kutoka utotoni anaitwa Kalusha.
Bas, au Au wengine?
Ao Aso wengine unaniona nimepiga picha sijui na nani, hata Obama si best yangu jo.
Anyway, ni Mambo Mseto Radio Citizen, Octo PIZZ. Oh maze, najua watu wengi wanasema inakuwa vipi?
Hey town.
Yani leo kwenye show ya Mambo Mseto ni kwamba Hip Hop Tuesday, Octopizzo amekuja hapa na kuna shabiki alikuwa amemuuliza hilo swali. Ni swali ambalo limekuwa kwenye vinywa vya watu wengi sana, especially baada ya kuona kwenye picha pamoja. So ameelezea wazi akasema kwamba yeye ana collab yote ambayo anafanya, yeye ni one man, hatafanya collab na mtu yoyote hapa Kenya.
Jo mi ufanya, nimefanya, unaona venye sasa nimefanya collab. Ni research.
Na tayari lakini kuna wale ambao umefanya nao tayari Kenya kama sister pale ambao tunakuja kumtambulisha ambaye anaitwa Cece Sagini.
Kama sister pale.
Right, katika mpango wa Mambo Mseto, mzazi William Tuva pamoja na mwanadada hapa ambaye anajulikana kama Cece Sagini ambaye niko naye live. Hiyo ngoma ambayo imetoka inajulikana kama Feel It, yani ambao kwanza ningependa wewe mwenyewe uizungumzie. Hii ngoma inagusa, inahamasisha, inaburudisha, ina message tofauti yani.
Asante.
Right, this is how you sing. Yani ngoma zako ambazo nimezishuhudia so far, kuna something different about it.
Oh. Oh, ndio kweli.
Right, hebu ielezee ngoma yako ambayo imetoka.
Sa kama Feel It, ilikuwa kuhusu change, kuwa the person who is driving the change. So kwa huu wimbo nilikuwa na push people, start it with yourself. Uanze we mwenyewe, usingoje mtu mwingine akusaidie kuchange kitu wenyewe unazaona kuna makosa pahali kwa maisha yako, alafu itaendelea, ita spill over to the outside.
Kwa maisha yako. Okay.
So
Alright, so we binafsi ni kitu gani? Hebu niambie kitu ambacho ulikuwa nacho kama changamoto alafu ukakibadilisha, some weakness maybe you had ama something that needed a change and you changed and became better.
I think kwanza na kujiamini, because wengi wetu hatujiamini. Ilikuwa inabidi nijiamini kwanza, nianze na mimi mwenyewe, alafu ndo nikitoka nje watu wataniamini pia.
Okay.
So
Alright, so that's one.
yeah, that is one.
Another thing ambao labda umeichange katika life yako na unafikiri pia imeweza kukupeleka sehemu. Yeah, najua yapo mengi sana.
Kweli.
Lakini kuna vitu ambavyo pia unaweza ukavishare labda vikasaidia mtu mwingine pia.
Wow. Unaniweka kwa spot, eh? Wacha nifikirie. Kusema lifestyle.
Aha.
Venye unaishi, venye unafikiria mawazo, venye unaona the angle of life.
Aha. Yeah.
So una need kubadilisha, yani be the positive one.
Okay, positive.
Yeah, positivity.
Think positively. That is life. Ukifikiria positively pia maisha yako yatakuwa positive. You know, it's all in your mind.
Kweli.
Huwezi kuwa na maisha positive wakati ambapo unafikiria negative. That's the thing you should know. Kama unafikiria mawazo mabaya, hauwezi kuwa na maisha mazuri. Yani it can never be like that. Ukifikiria negative pia utakuwa na negative life. That's the way it is. Coca-Cola inakupatia a billion reasons to believe, mazee. Believe utaachieve kama Cece Sagini. Unajua ameachieve ndoto yake ya kuweza pia kutoa muziki na watu kuupenda, na leo ameweza kufika kwenye Mambo Mseto. Kuna watu ambao labda leo ndio wanakusikia kwa mara ya kwanza. Jielezee.
Njieleze niseme, so Cece Sagini ni msanii. Jina ni Cecilia, lakini ya kisanii ni Sisi. Alafu nilianza mwaka wa 2012. Nilianza hata na collaboration actually, tukifanya Jimmy Gait appointment. Lakini kutoka hapo nikadecide kufanya peke yangu sasa kama msanii, ndo watu wanijue. Nikafanya wimbo ya kwanza itwa Sio Mwisho, alafu ya pili Feel It, alafu ya tatu ndo nikafikiria who can I use, who can I be with, mwenye ana impact Kenya yetu pia, mwenye analeta an impact in a positive way.
Okay.
Na nikafikiria haya, Octopizzo pia anaweza.
Anaweza. Aha.
Nikamtafuta, alafu ndo sasa tukaweza kufanya Madua.
Okay. Okay. So kabla hujazungumzia kuhusiana na Amadua, unajua Kenya imekuwa na utaratibu fulani kwamba watu washazoea kuclassify wanamuziki. Watu wamezoea kujiweka katika matabaka wanamuziki. Kuna msanii wa hip hop, kuna msanii wa R&B, kuna wasanii wa gospel na secular. Baada ya kufanya kazi na Jimmy Gait, wengi pia walidhania kwamba wewe upo katika hiyo line ya wasanii ambao wanafanya gospel.
Jigate. Laini.
So wewe muziki wako unaweka katika line gani?
Yeah, hata wewe unajaribu kunieka hapo kwenye hiyo box yenyewe tunatoroka.
Sija kuweka hapo, umekuja na Octopizzo.
Sa kwa kweli nilikuwa na hiyo mtatanisho ya kuweka niende which line, na nikafikiria, na ilinisumbua sana cause hata kuandika mziki kwa MG Production nilichukua muda nikiandika, nashindwa niandike hii njia ama niandike hivi. Nikasema hapana, nikiimba naimbia relationship yangu na man to man or man to God. Yani si lazima iboxiwe, lakini kwa kweli utaona ni positive music. Oh.
So that's what you do.
At the end of it.
All right. So kwa hivyo moyo wako mwenyewe unataka kuimba kuhusu uhusiano wako na Mungu na uhusiano wako na mtu wa kawaida. All right.
Yani it's just
Okay. Mapenzi tunaelekea huko, lazima najua kutakuja kitu fulani hivi cha kimapenzi. All right. Octopizzo ulimtoa wapi ama alikutoa wapi?
Nilimtafuta huyu.
Hebu niambie experience yako kumtafuta huyu jamaa. Kuna jamaa hapa ametweet. Kuna mtu by the way Octopizzo ametweet hapa akasema, mbona inaonekana kama Octopizzo na maringo hivi, kama mbona ni ngumu kumpata yani
Mimi ni mgumu kupata. Buda, unajua lazima niringe jo.
Kuna jamaa ametweet hapa. Amesema mbona huyu jamaa yani one man yani hataki collab na mtu yani eh? So ulimpataje?
Nikijaribu hata sikuwa najua kaa ataweza ku reply back. So nilifikiria nikaona ako kwa mtandao Instagram, Facebook na hizo vitu. Nikamtafuta nikaona tunapatana Instagram hapo, at least since tumeonana hapo, wacha niende nikaa namtafuta email ama kitu hiyo. Na nikamwandikia nikifikiria, huyo ata reply kweli.
Aha.
Wacha tungoje tukiona.
Perception hiyo. Kwamba huyu jamaa anaweza hata asijibu.
Yeah, la. Tuone. Na alijibu tu akasema sawa, karibu ni faint. Nikasema haya sawa basi tuendelee.
Aha. Okay. So Octopizzo si mtu kama watu wanavyofikiria tu kwamba labda ati ni one humble guy.
Very humble guy. Mnafaa kumjua.
Really?
Yeah.
Are you sure?
Yes.
Kweli? Anyway, ningependa uchukue nafasi kwanza kuitambulisha hii ngoma Amadua. Ningependa Octopizzo uje hapa hivi utueleze mawili matatu, alafu Flash ataweza kuidondosha hichi kitu hapa kwa sababu nafikiri kwamba hii ngoma inahusu. When you got into the studio Octo, wakati ambapo dada alipokuletea nini akwambia nataka tufanye kazi, how did the song, ngoma ilikuja ikazaliwa vipi?
Zi alini email, nikamwambia jo mimi sijawahi kusikia. Zile tu namsumbua tu. So nika search, nikacheki hizo ngoma zake za before. Nikamwambia okay, so wewe uko na idea gani? Ngoma ni yangu ama ni yako? Kaniambia ngoma venye tu wewe utataka. Alikuwa very, nikamwambia mimi juu mimi nataka wewe ndo ngoma iko yako, mimi ni kwetu hapo chini na verse moja. So wewe tuma beat nisikie. Kaenda nikamwambia venye mimi nataka style yangu yenye sasa najaribu sitaki kuwe hip hop sana. Style yake tu yenyewe atakuwa poa. Katuma na chorus. Akasema la la la, hii ni kali. So nikamwambia haya tuna record lini? Mimi naomba tunaweza record hata leo. Kaniambia wacha ni book studio nini? Nikamwambia ni uko ready wewe. So nimemwekea ma pressure one week tukaingia studio, tulikuwa na travel like in a week. Tukaingia studio, walikuwa studio, nikamwambia wewe kaa nje.
Aha.
Utarudi verse ikishafanywa.
Okay.
Tukachapa.
Na idea ya wimbo?
Idea unajua yeye ni mse, reason kwanza nilidu collab more ni cause yeye ni mse anasimamia wakina dada in a positive way. Anajaribu kuonyesha wakina dada, hata ukiangalia hiyo video, si lazima utembee na underwear jo kila mahali ndio ukuwe attractive. Na mimi ni mse niko na watoto wasichana. So watoto wangu nataka wa look up to somebody like her. Juu mimi watoto wangu wa look up to me, wanaangalia ni dem gani sahii anapatiwa nini sana.
Okay.
Na unapata hizi mablog na news zinapatia airtime ratchetness. Mtu anatembea uchi, dem amelewa kaanguka chini. Hiyo ndo wanapatia airtime mob. So unapata watu hii wakigrow wakitoka shule, kila mtu yeye anasema anataka kuwa socialite. Hakuna mtoto anataka tu hakuna mse brand dem anaweza sema mimi nataka kuwa kama ule dem, ni smart, anavaa vizuri kama sisi.
Kama sisi. Okay.
So hiyo ndo reason nilikam in nikasema huyu ni ata inspire wasichana wangu.
Anaweza. Okay. So kitu cha Amadua kikazaliwa. Amadua inazungumza kuhusu nini sisi?
Amadua ni kukufanya uchangamke kwa kazi yenye unafanya. Yani believe in yourself, go ahead, step out of your box na ufanye kenye what you believe in and drive yourself. Hiyo ndo the main purpose of Amadua. Just nikaa kujikumbusha over and over, naweza fanya hii kitu, naweza fanya hii kitu, and hapo utajipata umefanya, alafu utakuwa mshindi.
That's what's up mtu wangu.